Bana, dakika 90 imemalizika goli 1-1. Hata kwanza leo performance ya Yanga Princess imekufurahisha?
Kwa ambavyo nimezoea kuja kila siku kwenye mechi za Yanga na Simba. Kwa leo nimefurahi. Yaani kwa leo nimefurahi kiukweli.
Unahisi mwalimu baada ya kuifundisha Simba akaja Yanga, kuna vitu ambavyo alivigundua vya Simba, udhaifu wake, ndio maana mechi hii tumeiona bora zaidi na Yanga wamecheza na wachezaji ambao wamewasajili pia amechangia hii.
Mimi sidhani kama ni hivyo, ila mimi ninachodhani kwamba mwalimu kazi yake ni kuwafundisha wachezaji ili waweze kufanya vizuri katika mechi zao. Nafikiri amefanya hivyo kwa tulipotoka, tunapoelekea, nafikiri amefanikiwa kwa kiasi kikubwa mwalimu.
Pointi 4. Simba Queens 4, Yanga Princess 4. Safari hii unahisi mnaweza mkakipata kile ambacho siku zote mlikuwa mnakihitaji kwa upande wa timu ya wanawake?
Kwa safari hii mimi nahisi ni tunaweza tukachukua kombe kwa sababu yani jinsi ambavyo wanaanza ligi, wanavyosogea unaona yani ni jinsi gani wanavyozidi kuperform vizuri. Yani siku kadri zinavyozidi kwenda ndo wanavyofanya vizuri.
Okay, tutoke sasa hapo. Juzi mmemwangamiza Coast. Jumapili mpo hapa hapa. Mtakula pilau la Christmas, mtakuja kukutana na Azam FC.
Yani kama unavyotuelewa, yani siku zote za sikukuu mtu yote anayecheza na Yanga atoke. Yani hata sare hapati. Hata sare Azam hapati. Sikukuu zote angalia Yanga akicheza, hata sare hapati. Kabisa.
Jana Simba wamepoteza alama 2, wamepata 1 na Kagera Sugar. Hii inaweza kuwa nafasi ya Yanga sasa kurudi kwenye makali yake yale yale kama msimu uliopita ilikuwa gap point 10 zikaja 7, mwisho wa siku Yanga kawa unbeaten na kuweza kunyakua ubingwa.
Makali ya Yanga yako pale pale kwa sababu gani? Yani ukiangalia mechi ambayo sisi tumefungwa, unaangalia kuna wachezaji kibao ambao hawakupangwa hawakucheza. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Yanga eti kwamba kuna kipindi ilikuwa dhaifu, kuna kipindi ilifanya vizuri, hapana. Siku zote Yanga ni ya moto tangu msimu unaanza mpaka tunaumaliza. Kwa hiyo Simba asubiri kusema kwamba msimu huu atachukua kombe, sio kweli.
Dua gani ambazo mnazozipiga? Moses Phiri mechi ya pili hatupii.
Moses Phiri atasubiri sana kwa Mayele. Yaani ipo wazi. Yaani Moses Phiri wanampampa sana mapasi nini ili aweze kumfikia Mayele, lakini kiukweli atasubiri. Kwa sababu Mayele kwanza asubiri. Yeye mwenyewe unamuona kitu anachokifanya uwanjani. Sasa Phiri mpaka apewe, yani hata mtu kama yuko kwenye sehemu ya kufunga, anamsubiri Phiri ampe ili afunge. Sio kweli.
Shukrani sana.
Asante.